Dulla Makabila amemwandikia ujumbe huu Harmonize siku ya leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa nitakusomea alichokiandika, alafu pia nitakuwa nikisubiri komenti yako baada ya ujumbe huu. Ameandika, acha leo nimpe maua yake Konde, akawa ameweka emojis za maua. Mara nyingi wasanii tunapoingia kwenye karia ya muziki, moja ya vitu ambavyo hufanya tufanikiwe ni kukubali kupoteza vitu tunavyovipenda kwa ajili ya kufurahisha watu wanaotupenda ambao ni mashabiki zetu ama mashabiki wetu. Maana yake unapokuwa msanii utakuta una mpenzi wako unampenda sana, ila unalazimisha kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye ni maarufu kwa sababu tu kapo yenu itapokelewa kiukubwa na itakupandisha value yako. Hivyo hauna jinsi kuachana na mtu unayempenda kwa ajili ya kufurahisha mashabiki. Kwa kuwa na mahusiano ambayo yatakuongezea kitu kwenye karia yako na kupandisha value yako pia kwa ujumla. Na unakuta msanii ambaye ni underground akiwa anataka kutoka kwenye muziki, utakuta management yake wazo la kwanza linakuja kichwani ni kumtengenezea mazingira yaonekane anatoka na star fulani mkubwa ili tu aweze kwenda mjini haraka. Kwa nini nimesema haya yote? Licha ya drama kuwa sehemu ya maisha yetu wasanii, ila Harmonize namuonaga ni mtu ambaye anakuaga serious sana na mahusiano yake. Yani anaingia kichwa, miguu na kila kitu. Yani mapenzi yake yanakuaga ya ukweli kabisa kwa wanawake wake. Na huwa kama mimi, hata mkimuona mshamba mdhaifu potelea mbali. Yani kwenye mapenzi mwana anakuwa Rajabu mpaka akishika mic ndo anabadilika kuwa Harmonize. Na anaweza asikuonyeshe action yoyote ile, ila ukitazama tu jinsi anavyompenda na kumjali mpenzi wake mwenyewe unajikuta hautaki mazoea na Posh Queen. Akaendelea kusema mara nyingi huwa wanaume tunakutana na tunapiga stories za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize kupiga naye stories zinazohusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, niliona kabisa naongea na mtu ambaye ana experience ya mahusiano na anawajua vizuri wanawake. Hamna cha kumdanganya, yani jamaa anaeleza vizuri mapenzi na anamuelezea vizuri mwanamke kuliko anavyoelezea muziki. Na nilijifunza vitu kadhaa ingawa vingi nimesahau. Mwisho na kwa kipekee itoshe kusema mimi ni miongoni mwa mashabiki wa hii kapo na wakubali sana. Akawa amemalizia hivyo. Sasa kuna baadhi ya wasanii hapa naona pia wameweka komenti zao kusupport hiki. Na point ya Dulla hapa ni kwamba Harmonize ni mtu ambaye akiingia kwenye mahusiano anaonekana kabisa anaingia kwa mapenzi kutokea moyoni, sio mtu ambaye anafanya kitu kwa ajili ya mashabiki ama kwa ajili ya kukuza karia yake ya muziki. Ndicho kitu ambacho Dulla Makabila alichomaanisha hapa kwamba ni mshikaji ambaye anazama kimapenzi mazima, yani afanyi kwa sababu ya drama ama afanyi kwa sababu ya mashabiki. So niambie kwenye comment section, tokea umeanza kumjua Harmonize kwenye mahusiano yake, unahisi alichokiongea Dulla Makabila ni sahihi? Yani ni mshikaji ambaye Harmonize ni mshikaji ambaye akiingia kwenye mahusiano anaingia mazima, haingii kwa sababu tu anataka tension ya vitu fulani. Hapa nazungumzia kwenye mahusiano yake yaliyopita, wakina Kajala, lakini pia watu kama vile Jacqueline. Niambie kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na hichi alichokiongea Dulla Makabila. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.